Naam, ni asubuhi tena iliyokuwa njema, tunakutana hapa kama ilivyokuwa kawaida saa 3 mpaka saa 6 kamili za mchana, na yote ni kuburudika tu na stori ama taarifa za michezo ambazo tumekuandalia hapa ndani ya Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Taarifa zinakuwa ni nyingi, na siku zote michezo ikiwa inarindima katika kila kona ya dunia. Kukuandalia hii leo haya ambayo tunayo kwa siku ya leo. Ulama Eid Salum niko hapa, Faraji Mustapha na Rashid Hamis, lakini nikwambie tu taarifa ambazo tunazo kwa ufupi tu ni vikosi ama timu ambazo zimemaliza msimu wa ligi kuu ya NBC zikiwa zinajiwinda sasa kuboresha vikosi vyao kuelekea katika msimu mpya wa 25-26, lakini Azam FC na wao mbioni katika kuzindua zile jezi mpya katika msimu wa 25-26. Tutakwenda kusikiliza kile ambacho wamekizungumza, lakini wananchi Yanga wao katika kuboresha mikataba sasa ya wachezaji, mambo yamekwisha malizika, kile ambacho walitamani wamekipata, na kikubwa ambacho kipo ni kuhakikisha kwamba kile ambacho wamekipata unakibakisha na hatimaye kuendeleza ubora katika msimu mwingine kabisa wa ligi kuu na mashindano mengine ambayo Yanga watakwenda kushiriki. Ulama Eid Salum niko hapa, usiondoke, kaa nasi mpaka saa 6 kamili za mchana. Faraji, mambo vipi?
Safi.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri sasa.
Tulipoteana kidogo hapa
Nadhani wiki iliyopita tulikuwa wote.
wiki iliyopita ile tulikuwa wote wiki moja, wiki
Kwa almost wiki moja tu hivi. Yeah. Lakini kwenye mazingira mengine tunaonana.
tunaonana. Mchezo unaonana, unajua. Kama mjaonana uwanja huu mtaonana.
Ndio.
Rashid Hamis.
Mtu ambaye ni muda mrefu kidogo sijaonana naye ndugu yangu.
Nani? Rashid eh?
Muda mrefu kidogo.
Silikuwepo kule nani wanaita Chukwani kule Michenzani, Kikwajuni, Mwanakwerekwe.
Lakini simu zinaita. Ndio. Eti
Zanzibar raha. Zanzibar raha. Zanzibari.
Mm.
Wakulungu wa Zanzibari hawana baya.
Hawana baya.
Hawana baya. Bana vipi mama? Tamam?
Bwana Mzeni.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kuna jambo gani?
Mambo yanaenda.
Ndio. Taarifa.
Taarifa ziko nyingi sana. Unajua kipindi hichi kipindi ndio
Mustafa noti maneno yangu bana.
Sawa, naishi nayo.
kipindi
Naishi nayo.
Ishi nayo.
kuna maalumati umempa.
Nimemwambia yeye Mudi na Mwakalobo. Kuna ujumbe nimewapa. Mambo waishi nao moyoni. Muda ukifika hakuna rangi wataacha kuona.
Tutakumbushana.
Muda
Tutakumbushana muda ukifika.
Hakuna rangi wataacha kuona.
Tuombe pumzi iwepo.
mimi hujaniambia lakini Rashidi. Univuruga.
Bwana.
Muda ukifika
Hakuna rangi wataacha kuona.
Tutakumbushana.
rangi zote zitaonekana.
Na watawaponza wengine.
Bwana hiyo
Teams 16.
itabidi uniambie Timu 16.
Teams 16.
16. Timu gani Rashidi? Timu gani?
Timu 16 zipo. Timu zipo 16. Lakini ujumbe nimewapa
Sawa, tuwape na mashabiki wetu wa viwanjani.
kwamba
Timu zipo 16. Timu 16 zimeporomoka mbili, zinarudi mbili, zinakuwa 16, zingine zinacheza playoff, wengine wanakuwa mabingwa. Sasa hapa au kwenye zile tetesi nini?
Tetesi zipo nyingi.
Sasa hiyo huo ujumbe huo.
Ujumbe nitautoa mwisho kabisa ulama.
Yaani ujumbe wakiutoa sasa hivi utapunguza makali. Tusubiri afu tuone.
Nitautoa mwisho kabisa.
Mwisho.
Baada ya muda itakuwa vizuri zaidi.
Nitautoa mwisho kabisa.
Sawa bwana. Tunaanza taarifa zetu kwa siku ya leo ni kuhusiana na matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC wanatarajia kuzindua jezi zao mpya za msimu ujao Jumapili hii, uzinduzi ambao utafanyika maeneo ya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Meneja masoko wa Azam FC Tunga Ali ameeleza namna walivyojipanga kuhakikisha kwamba wanaleta jezi zenye ubora.
Klabu ya Azam FC ambayo itakwenda kwa msimu wa 2025 kwenda 2026. Lengo ni kutengeneza vitu ambavyo vinaendana na slogan yetu, na tuwaambie tu tukisema mtavurugwa, kwa kweli this time around mtavurugwa zaidi. Kwa nitumie fursa hii kuwaalika. Maduka yetu yatakuwepo Livingstone na Agrey ambayo yatafungua mapema kabisa kuweza kuwahudumia, lakini pia duka letu lilokuwa Chamazi Complex. Lakini kama mnavyojua TFF tunawashukuru, wametupa eneo pale kijiji cha TFF pale ndani ya Sabasaba. Kwa hiyo pia tutauza nembo ya klabu ya Azam FC, lakini pia Kwenye banda letu la Bakhresa Group pia tutauza nembo ya klabu ya Azam FC. Kwa nitumie fursa hii kuwaambia fans wa klabu ya Azam FC na Watanzania siku ya Jumapili waje kuona uzinduzi bora. Wanapokuja kutembelea maonyesho ya 49 Sabasaba, basi wapite kwenye banda letu la klabu ya Azam FC waje kuona mtoko uliokuwa bora kabisa, ule mtoko wa kuvuruga watu.
Tunga Ali akizungumzia kuhusiana na uzinduzi wa jezi za Azam FC katika msimu wa 25-26. Hakika umemsikia kile ambacho amekizungumza Tunga Ali. Rashid, umemsikia?
Na mwelewa. Sio tu kumsikia, unapaswa kumsikia na kumuelewa.
Haya. Na kumsikia na kumuelewa, eh? Sawa, tutakwenda kujadili zaidi, lakini wakati huo niwaambie tu Azam FC imeongeza mashine za kusajili kadi za mashabiki wa klabu hiyo ili kuweza kuwafikia kwa wingi wadau na wapenzi wa klabu hiyo ya Azam FC.
Kilio chao kimefikiwa. Kuna maeneo mengi ambayo yalikuwa yamefika mashine za kuchapisha kadi za mashabiki wa klabu ya Azam FC, lakini this time around tumeungana na wenzetu wa Azam TV katika kupitia migodi yao kuhakikisha kwamba tunawafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo kipindi hiki au leo tutazindua rasmi kabisa mashine zingine ambazo zitakwenda kwenye migodi ya Azam TV Tanzania nzima, ili msimu unaokuja fans akiwa Mwanza, akiwa Kigoma, akiwa sehemu yoyote ya Tanzania, akiwa anapata kingamuzi. Lakini pia kutakuwa na kadi zetu za klabu ya Azam FC. Kuna kadi ya shilingi 5,000 ambayo ni kadi ya silver, kuna kadi ya gold ya shilingi 25,000, lakini kuna kadi ya platinum ya shilingi 50,000. Unapata kadi, unapata jezi bora ya msimu huu wa klabu ya Azam FC.
Meneja masoko wa Azam FC Tunga Ali akizungumzia kuhusu swala zima la kadi zile, lakini awali akizungumza kuhusiana na uzinduzi wa jezi mpya, miongoni mwa jezi ambazo zinakuwa na ubora, jezi ambazo zinanunuliwa unaweza kusema sehemu mbalimbali ya Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Azam FC wamekuwa na jezi nzuri sana, na safari hii bila shaka kwa tamko hili la meneja masoko Tunga Ali, mashabiki wa soka mbalimbali wanajiwinda kwenda kununua jezi, na sio jezi tu, wanazalisha zile tracksuit bora kabisa na zile form 6 zile, kuna zile scarf vile vile. Rashid, Tunga umemsikia hapo, kwenda kisasa zaidi hapo.
Naam. Yeah. Yeah, of course. Mi sijawahi kuwa na shida kubwa kwenye ubora wa mavazi hususan jezi, tracksuit, form 6 ambazo zimekuwa product na Azam FC, kwani moja kati ya jambo ambalo limeitambulisha vizuri Azam FC ni mavazi yao, uzinduzi wa jezi zao. Wamekuwa na misimu bora sana ya hivi karibuni. Kitengo cha masoko kiwa chini ya Tunga Ali amekuwa akifanya kazi nzuri sana kiasi ambacho Tunga Ali amepeleka deni kubwa kwenye klabu ya Azam FC.
Sawa.
Unajua sasa hivi tunavyozungumza, Azam FC ni moja kati ya klabu ambazo zimefanikiwa sana kwenye uuzaji wa jezi zao, zile tracksuit, yani kwa ujumla wake nguo ambazo wanazi announce kwenye msimu mpya
Zinavaliwa na kila, wanasema zinavaliwa na
Kila aina shabiki au
kila aina shabiki, yes.
kila shabiki wa mpira.
Mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba, mashabiki wa timu zote wamekuwa wakisupport product za Azam FC, hasa hususan jezi ambazo zimekuwa zikizinduliwa kwa msimu unaofuata.
Mtoko.
Tunga Ali amepeleka deni kubwa kwa club kwa maana ya wamekuwa wakitoa bidhaa bora sana, kiwango ambacho watu wakinunua bidhaa za Azam FC imekuwa ni deni kwenye timu husika, kwa maana mna bidhaa nzuri lakini hamna matokeo mazuri, so unaelewa?
Ndio.
So napeleka deni upande wa pili.
Inapelekea deni upande wa pili. Mbona huku tunaridhika?
Mbona huku tunaridhika, huku mbona inakuwa hivi? So Tunga Ali ni kama ameichonganisha klabu na bidhaa ambazo na idara ambayo yeye anaisimamia, lakini kimsingi ni kwamba Tunga Ali yupo Azam FC sio kwa bahati mbaya.
Afanya kazi nzuri sana.
Ni mmoja kati ya watu ambao wapo kwenye mazingira ambayo wanaitakiwa kuifanya klabu kuwa kubwa, kujiingizia kipato chao kwa kupitia uuzaji wa jezi, hasa hususan jezi za msimu unaofuata.
Ndio.
Kila msimu umekuwa na jezi nzuri, kila msimu umekuwa na jezi nzuri. Katika hii misimu mitatu minne ya hivi karibuni Azam FC wamekuwa katika soko la uuzaji wa jezi na kuwa na moja kati ya jezi bora ambazo zinakuwa zinazungumzwa katika msimu husika. So ni mafanikio makubwa kwenye kitengo cha masoko chini ya Tunga Ali, na unaweza kusema ifike muda sasa Azam FC kama club, wachezaji na benchi la ufundi waanze kuleta tafsiri yenye uwiano baina ya jezi za msimu na matokeo husika. Azam FC wamekuwa wakitupa jezi nzuri, form 6 nzuri, tracksuit nzuri, lakini imekuwa ni tofauti zaidi kwenye matokeo.
Kwenye
So deni ambayo Tunga Ali analipeleka kwenye benchi la ufundi sasa, nafikiri 2025-26 ni muda wa kupeleka uwiano wa bidhaa na uwiano wa matokeo.
wa matokeo
Nafikiri hilo utakuwa wamemtendea haki sana Tunga Ali.
hivi kwenye ligi kuu, timu ambazo zinakuwa na au msimu uliopita tuchukulie zilizotoa jezi nzuri
Jezi nzuri msimu uliopita. Jezi nzuri msimu uliopita. Unajua jezi bana ni mapenzi ya mtu. Kwa sababu kila mtu anapenda rangi. Kuna mtu anapenda design ya jezi.
Unaweza kawa yes rangi lakini mpangilio
Kuna mtu anapenda muonekano wa jumla. Umeelewa? Mimi ukiniambia jezi nzuri kuliko jezi zote, sio? Ni moja au ni list
zote
zote? Namba moja jezi nzuri, namba moja jezi nzuri, jezi nzuri, namba moja Hapana, ya namba moja jezi nzuri, namba moja jezi nzuri ya Yanga.
unapata ukakasi kidogo, unapata ambao wamejitahidi kutoa jezi ambayo umeona
Namba moja jezi nzuri kwa Young Africans, ile ya kijani.
ya kijani
Yeah. Namba mbili jezi nzuri kwa ya Azam FC nyeupe.
ile nyeupe ambayo ilikuwa wanachezea nyumbani
Yeah. Namba tatu jezi nzuri kwangu mimi kwa ya Fountain Gate nyeupe.
Fountain Gate, ile nyeupe mstari wa blue hapa
Nyeupe. Yenye mstari yes. Namba nne kwangu mimi jezi nzuri ilikuwa ya Dodoma Jiji nyeusi.
nyeusi
Nyeusi.
ase
Alafu jezi ngapi hiyo ngapi?
nne hiyo malizia tano.
Nne. Ya tano jezi nzuri. Ya tano jezi nzuri ilikuwa ya Singida Black Stars.
Top Singida ipi?
Ile ya njano
Top 5 ina maana hayupo.
ya Singida.
Top 5 hata top 5 hayupo.
Singida ya njano. Alafu ya sita tano tu basi.
Faraji we tano tu, mimi nilikuwa nataka tano tu Rashid. Faraji.
Hilo swali lako kwenye kulijibu kuna mazingira mawili ya kujibu.
Sawa.
Maoni binafsi afu na research. Yaani maoni binafsi nitaenda direct, lakini kwenye
Hayo ni maoni yangu binafsi.
Maoni yako binafsi.
Hayo ni maoni yangu binafsi.
research maana yake tayari watu watakuwa walifanya tafiti katika msimu 24 25 kwenye comparison ya jezi afu wakaja na majibu. Kwa hiyo kwa maoni yangu binafsi ukiachana ya utafiti, bado naona Yanga walikuwa na jezi nzuri zaidi.
Okay.
Yes, kama ya kwanza, lakini Azam siwezi nikaitoa katika kundi hilo la jezi nzuri. Mashujaa kwangu, yes, walikuwa na jezi nzuri.
Mashujaa.
Kwa hiyo kwenye misingi ya jezi
Mashujaa namba 6.
Mashujaa.
Namba 6.
tatu kwa maoni yangu nadhani hiyo ipo, lakini Yanga wana jezi zao mbili ambazo endapo unapanga moja na mbili inawezekana akaanza Yanga, ile ya kijani na ile kama ya gold, njano au gold,
Ya njano.
Ile gold.
gold ile.
Ni gold ile.
Ile gold.
Yaani hizo mbili, yani kwa maoni yangu mimi naweza nikaona hivyo kwamba ya kwanza na ya pili, kwamba sina limit kwamba kwa sababu nataka nitaje jezi ama za timu tofauti tofauti kwamba ninaweza nikaacha moja kwa sababu naona napaswa kutaja nyingine.
Okay.
Hapana, nitaangalia ubora wa hizo jezi ama muonekano unavyoonekana kwenye ile arrangement ya zipi ni bora
Okay.
Na
Timu zimekuwa
zaidi.
jezi mbaya zaidi hatutaji.
Rashid ni mchokozi sana. Ase, hii hatari. Na Hapo ni kwa upande wa Azam FC ambao wamejikita kuweka mambo mazuri kwa mashabiki wao kwa msimu wa 25-26. Tukitoka hapo tunakwenda kuangazia kuhusiana na mabingwa wa ligi kuu wa Tanzania Bara, Dar es Salaam Young Africans wamesema kwamba wamejipanga kuhakikisha kuwa wanawapa mkataba wachezaji wake waliomaliza mikataba ili kuhakikisha kikosi kinakuwa na ubora wake ule ule. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe amekiri baadhi ya wachezaji wa timu hiyo hawajasaini mikataba mipya, hivyo mpango wao ni kuhakikisha kwamba hilo linakamilika kwa wakati.
Tupo kwenye kipindi cha sherehe sasa hivi. Wanayanga wanafanya sherehe mikoani kwenye matawi yetu, wanajipongeza. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Yanga, wakati huu sherehe zikiendelea, tukiwa tumefurahia mafanikio ambayo tumeyapata, jambo la muhimu kuliko yote, tayari tumeshaingia kwenye mwaka mpya wa fedha wa club, kwa maana wanachama wote wa Yanga wanatakiwa kuuisha kadi zao, wanachama wao ni shilingi 24,000 tu. 24,000 yako moja ndiyo msingi au ndiyo tofali la kwanza la mafanikio ya Yanga msimu ujao. Kwa hiyo unapolipa 24,000 yako ya wanachama, ndio umejenga tofali kwenye msingi wa mafanikio ya Yanga msimu ujao. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wanachama wote ambao ada zao zimemalizika mwaka huu kuuisha wanachama wao, na wawahi, kwa sababu Julai, August ndio kipindi cha usajili. Tuna ndoto za kuboresha timu, kupata wachezaji bora, kubakisha pia wachezaji wetu tulikuwa nao. Yote hayo yanahitaji fedha. Tuna wachezaji wengi ambao wanamaliza mikataba, tuna wachezaji wengi hao kina Max nilokuambia, kina Dickson Job, kina Pacome Zouzoua, wengi, kina Azizi Andambwile, hao wanamaliza mikataba yao. Kwa hiyo kuna kina Mkude, kina Shua Boy, wako wengi. Kwa hiyo kuna jitihada za dhati za kufanyika kupitia ripoti ya benchi la ufundi kujua watu gani ambao wanatakiwa kubaki na waongezewe mikataba. Jambo moja ambalo nawahakikishia kama msemaji wa klabu Young Africans, tetesi zinaweza kuwa nyingi, lakini as we speak right now hakuna mchezaji hata mmoja katika hao aliyeongeza mkataba. Mazungumzo yanaendelea, wachezaji wanaweka timu zao mezani na uongozi unapambana kuhakikisha wanawabakisha wachezaji. Kwa hiyo narudi pale pale kwamba maboresho ya timu yetu kuanzia kuwabakisha wachezaji yanaanzia na sisi wanachama.
Naam, ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe akizungumzia kuhusiana na wachezaji wa klabu hiyo ambao mikataba yao inakaribia kufikia ukingoni, lakini jitihada zinafanyika kuhakikisha kwamba wachezaji hao wanabakishwa na hatimaye kuifanya Yanga kuwa na ubora ule ambao wamemaliza nao katika msimu wa mashindano. Amewazungumzia hapo, amewamention wachezaji kama Azizi Andabwile, Pacome, amemzungumza pamoja na Dickson
Dickson Job, Max Nzengeli,
Yo, Maxingeli.
na Max Nzengeli na Pacome.
Pacome.
Mikataba
Imemalizika, sio mikataba ina
imemalizika kabisa, sio kama ndio inakaribia.
imemalizika. Kwa hiyo sasa hivi ni free agent.
Asilimia kubwa ligi inapoishi
Nafikiri kwangu mimi Young Africans pamoja na Azizi Andambwile kuwa mentioned na msemaji, ndio sioni future yake Young Africans, Azizi Andambwile.
Azizi
Kwa hiyo inawezekana Young Africans hata akisema waachane naye, nafikiri bado atakuwa hajapunguza kitu, kwa sababu hata uwepo wake haukuonekana ameweka kitu, umeelewa?
amepata nafasi chache mno ya kucheza, muda mchache.
Sio tu nafasi chache, yani nafasi chache amepata, lakini hakuonyesha chochote, unaelewa?
bado ile product alikuwa anaizalisha.
Kuna kipindi Young Africans walipitia nyakati za kumkosa center back, aliact as a center back, lakini bado hakuonyesha utofauti wala ishara za ushindani kwenye eneo lake.
Yeah.
Bado kwenye eneo la midfield, Aucho, Zawadi Mauya alipoondoka, watu walitegemea labda Azizi Andambwile angekuwa ni mbadala mzuri, lakini mambo hayakuwa hivyo.
Azizi ana
Aucho kuna kipindi alipata majeraha ya muda mrefu. Azizi Andambwile naye pia hakuonekana kama ni mtu mwenye msaada mkubwa kwenye eneo lile. So kwa Young Africans nafikiri Azizi Andambwile kama atasalia, linaweza likawa ni jambo la heri, lakini inabidi kwenye akili yake yeye mwenyewe Azizi Andambwile aishi tofauti na alivyoishi misimu yote.
Unaelewa? Kwa sababu kusalia Young Africans, unajua Young Africans ni
Kwani kocha makocha waliopita walikuwa hawamchagui.
asio amchagui, kuna mtu ambaye ampendi mchezaji mzuri.
Yaani mpaka yani
Yani swala la mchezaji mzuri yani kutokupata nafasi linakujaje?
Mbona shida, kuna wengine wachezaji wazuri lakini wanapewa nafasi. Au wote ambao wapewa nafasi kidogo wako.
Kuna kitu hapana. Yani unajua kama
kuna vitu vingi.
Una vitu vingi eh?
nikwambie, wewe ukitaka kujiuliza mwalimu anafukuzwa kwenye timu kwa sababu gani?
Eh. Matokeo.
Jambo la kwanza si matokeo, mbili attitude yake na uongozi, si ndio?
Eh. Eh, eh.
Lakini kwenye matokeo hapa
Mm.
mchezaji hata kama ukiwa na tabia mbaya kwa kiwango gani, as long as kama una uwezo mkubwa wa kuisaidia timu, mwalimu bado anaweza kukupa nafasi kwa kuamini kwamba wewe mchango wako ndio ambao unaendelea kumfanya yeye endelee kuishi kwenye club.
Mm. Mm. Kubaki pale.
Sio, unaelewa? So tumejaribu kutoa mfano huo. Sio, unaelewa?
Mm.
Lakini kimsingi ni kwamba kwangu mimi nimejaribu kumuelezea Azizi Andambwile kwenye nafasi yake anayocheza na mapungufu ambayo yalijitokeza kwa Young Africans kwenye maeneo ambayo pia Azizi Andambwile angeweza kuwa kuyaziba hayo
Mm. Ndio.
Ya maeneo.
kuziba hayo mapengo na kuonyesha kwamba anahitaji muda wa kufanya kitu kwenye hayo maeneo.
Mm. Ndio.
Sio, unaelewa?
Mm.
Lakini hajafanya kitu, si ndio? So inaweza ikawa ni moja kati ya kitu ambacho kama atabakia basi anatakiwa ajitathmini kwa kiwango kikubwa sana.
Mm. Ajitathmini. Eh. Eh.
Sio, unaelewa? Lakini nafasi ya kumbakiza inaweza kawa ni ngumu kwa sababu Young Africans wanakwenda kucheza Champions League na wana target vitu vikubwa.
Mm.
Kwa hiyo maana yake kwa muda uliompa inawezekana chochote kinawezekana, lakini namtakia kila laheri kama tu ataendelea kusalia Young Africans, aishi maisha tofauti na aliyoyaishi awali.
Mm. Young Africans. Na
Unaelewa?
Hapo.
Tofauti.
Mustafa ulikuwa unatoa point yako hapo kwamba
Yes, kwenye hiyo issue ya Azizi. Kwanza ukiona mchezaji yoyote anacheza Premier League, sio mchezaji mbaya. Na hakuna mchezaji mbaya ambaye anacheza mpira wa ushindani. Utofauti unakuja kwenye mahitaji ya mwalimu. Yaani
mifumo hiyo wanasema
wachezaji ndio wanatengeneza mfumo, sio mfumo unatengeneza wachezaji. Yaani kile ambacho anakitaka mwalimu, wachezaji ndio wanakitengeneza. Sasa kwenye kiwanja cha mazoezi, mwalimu ndo anafanya kazi yake, anatengeneza kitu ambacho anakitaka kwenda kufanyiwa kazi kwenye mechi.
mm. Mm.
Kwa hiyo ataselect wachezaji ambao wanafanya bora zaidi kwenye kitu ambacho yeye anakitaka. Sasa ukija kwenye kundi la wachezaji 20, 25, mwalimu anapick. Kuna wakati unawekwa timu A, unaweza ukafanya vibaya, kuna mtu wa timu B, mnafanya mazoezi akatolewa timu B akaletwa timu A. Kwa sababu gani? Ya kile mwalimu ambacho anakihitaji kwenda kufanyika kwenye mechi unakifanya kwa kiwango gani kwenye kiwanja cha mazoezi.
Okay.
Sasa ukija hapo ndio utaenda kugusa wachezaji wengi.
Mm.
Kwenye jicho la kawaida ni mchezaji mzuri, lakini kwenye mahitaji ya mwalimu ni kitu tofauti.
Mm.
Kwa mfano, Deborah Fernandez Mavambo kwa Simba, Agustino Kajefa pale pale Simba.
Mm. Mm.
Ni viungo ambao walikuja lakini kaja ukaona kabisa ile nafasi tena hawazipati, lakini sio wachezaji wabaya, lakini anachokihitaji mwalimu, je, wanaweza kukiofa kwa asilimia kubwa? Kwa hiyo kukosa nafasi kwa mchezaji kwenye mechi kunaanza kwenye kiwanja cha mazoezi.
Mm. Okay.
Yaani kukosa nafasi kwa Andambwile, Jonas Mkude, labda mchezaji gani mwingine, yaani hawa kwa mfano hao kwenye kesi ya Yanga ya kina Nkane, maana yake sehemu ya uwanja wa mazoezi, sehemu ambayo unacheza Nkane, Max Nzengeli ana ofa kikubwa zaidi kuliko wewe.
Mm. Dennis Nkane.
Kwa hiyo kocha ataenda na mtu ambaye anafanya vizuri zaidi kwenye lile eneo ili mradi aweze kupata matokeo.
Eh. Mm. Sasa kuna kitu kimoja ambacho kipo wanasema, unaweza kukuta mchezaji ana perform vizuri sana mazoezini, lakini kwenye mechi anamwangusha mwalimu. Mpaka sometime wanasema huyu mazoezini ni beta, lakini kimweka kwenye mechi yani anakuwa poor. Yani unasema
Kuna kitu kinaitwa match fever. Kuna kitu kinaitwa match fever. Kwa mtu ambaye amecheza mpira, yani kuna mtu ambaye amecheza mpira anaelewa.
hofu ya mechi.
Unatwanga sana kwenye kiwanja cha mazoezi, unamuimpress mwalimu. Ukipewa nafasi miguu inafungwa kamba.
Haionekani.
Pasi una nani control chumba na sebule. Obvious hizo zinatokeaga kwa wachezaji, lakini naamini kwa watu wa saikolojia ndio sehemu ya kazi yao hiyo, kwa sababu
Inatokea eh? Na kuna wengine wanakuambia mazoezini 50-50, perform vizuri vile sana, lakini cha ajabu ukiwekwa kwenye mechi anampa mwalimu kile cha ziada ambacho mazoezini anakuwa hatoi.
kwenye mechi ya football
Wapo hao
Wapo eh?
ipo.
wapo wakina Carlos Tevez.
Carlos Tevez.
Mfano mwingine mdogo unajua nini?
Moja kati ya wachezaji ambao
Kuna mtu asomi sana, wewe unatumia muda mwingi darasani lakini yeye ana perform kuliko wewe.
Ehe. Kuliko wewe.
Kesi ni kama hiyo ambayo umetolea mfano hapo.
Ni genius. Kwa
Au ndo talent ile, wale wenye kipaji sio?
Yaani kuna kitu cha ziada unacho.
hapana, haitoshi, jitihada pia.
Talent pekee haitoshi. Talent pekee.
Jitihada
Carlos Tevez mara nyingi Fegi alikuwa ana mention kama moja kati ya wachezaji wavivu
Yaani
mazoezini.
zaidi mazoezini.
Lakini alikuwa anapenda session ya gym. Yeye alikuwa anapenda session ya gym.
Bas.
Bas, yani ndio session alikuwa anapenda.
Ndio maana alikuwa na miguvu sana.
Lakini hizo zingine alikuwa hazielewi. Yaani anakuwa mvivu, anakuwa nini, unaelewa?
Sababu
Lakini alikuwa ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wana perform vizuri sana. So inatokea,
Jihadi, pambanaji.
Carlos Tevez
unaelewa? So hata Tanzania wapo wachezaji wa hivyo, yaani wapo wavivu,
wapo hao. Anapenda ile gym na nini
Lakini kwenye mechi
lakini ukimpa mechi anafanya kitu
mechi.
fresh
kizuri.
Sawa.
Lakini kesi ya Simba na Yanga na Azamu huwa zinakuwa tofauti kidogo. Unajua Simba na Yanga kwa kesi yao ni timu ambazo zinahitaji matokeo muda wote. Pressure huwa inakuwa kubwa kutoka kwa mashabiki.
kubwa,
Kuna mashinikizo kutoka kwenye management, mashinikizo kutoka kwa mashabiki. Sasa ikikuchukua hiyo mchezaji, hata kama una kiwango kizuri unaenda kupotea. Unaelewa? Amewatolea mfano kina Okejepha, kina Debora Mavambo, kina Omari Omari, unaelewa?
pressure, Deborah Fernandez, yeah,
Ni wachezaji wazuri, yani ni wachezaji wazuri, unaelewa? Lakini hem niambie kwa kiwango ambayo akionyesha Omari Omari akiwa na Tanzania Prisons, akionyesha na akiwa na
Hivi
Mashujaa,
Mashujaa, leo wakushindwa kucheza Simba kweli?
iko timu gani?
Lakini imetokea ni kwa sababu ya
Au ndo ile mechi fever umesema pressure.
Mechi fever, yani vipo, ni vitu kwenye mpira vipo.
pressure ya matokeo,
Eh?
Yeah, yani mimi
unaelewa?
Lakini sasa msimu mzima Faraji.
naamini. Naam.
Msimu mzima.
Au kikuchukua umekuchukua na hakuna mtu
Kweli?
Na
mwingine wa kuja kukwambia nini. Unajua bahati mbaya Simba na Yanga pressure tu sio inatokea kwa mashabiki. Unaelewa? Yaani namna ambavyo mashabiki watakuona hatukuelewi. Unaelewa? Pia hata sisi kwenye namna ya kuanalyze. Ukifanya vibaya sisi hatuwezi kukuanalyze kwenye aspect ya wewe kufanya vizuri.
Sawa, sawa Rashid.
Tutakuanalyze kwenye aspect hiyo hiyo ambayo wewe umekuwa ukituonyesha.
Kumbe kuna na ndio uzuri kuona kuwepo viwanjani. Ndio maana huwa nawasisitiza unakaa saa 3 mpaka saa 6 unapata madini. Kuna ile match favor kwa wachezaji. Ile pressure yake inakuwa kama homa ya mechi. Ikikuchukua mchezaji mgeni hata mwenyeji vile vile utoboi. Ndio inakuwa namna hiyo. Klabu ya KMC wana Kino Boys wanajiandaa kufanya usajili wa nguvu kupata wachezaji wapya wenye viwango vya hali ya kuelekea msimu ujao wa ligi kuu ya NBC na kombe la shirikisho la CRDB Bank. Afisa habari wa KMC Khalidi Chukuchuku ameshukuru kwa kumaliza msimu salama na kubaki kwenye ligi kuu, hivyo wameanza mchakato wa kuachana na wachezaji ambao wameshamaliza mikataba yao na wanajipanga kwa ajili ya kuelekea kufanya usajili mzuri kuelekea katika msimu ujao wa mashindano.
Salama, tunamshukuru Mungu. Sasa tumeanza rasmi kuanza maandalizi kwa ajili ya msimu ujao. Msimu uliopita ulikuwa ni msimu mgumu, kuna panda na kushuka nyingi, lakini tumezichukulia zile kama challenge. Tunakwenda kwenye msimu ujao tukiwa na mipango madhubuti na kuhakikisha tunakwenda vizuri. Tayari tumeshatoa release letter kwa baadhi ya wachezaji ambao tulikuwa nao kwenye timu, lakini wako ambao mikataba yao imeisha, lakini wako wengine ambao tunaona wako kwenye mipango ya mwalimu ajaye. Kwa hiyo kwa namna hiyo sasa ni muda wa sisi pia kwenda katika soko la usajili kutafuta mbadala wa wachezaji. Tumeacha takriban wachezaji 10, si wachezaji wadogo. Kwa hiyo lazima tuende sokoni kutafuta wachezaji ambao aidha wafikie namba ya watu 10 au wawe zaidi au wanaweza wakawa pungufu, lakini tunakwenda kutafuta wachezaji ambao wana quality ambao watakuja ndani ya timu, watasaidiana na wachezaji ambao wako kwenye timu. Wako wachezaji ambao mikataba yao imeisha, mtu kama Wilbol Maseke Changalawe, golikipa wetu ambao tulimsajili kutoka Azam FC, mkataba wake umeisha. Lakini pia Laim Shomari, fullback wetu wa kushoto, mchezaji ambaye amekuwa na mchango mkubwa msimu uliopita, alikuwa mchezaji bora chipukizi, lakini pia mkataba wake umeisha, hakuwa na mazungumzo ya ku extend contract. Lakini pia Envision Dante, watu wengi wanamfahamu, amecheza kwa mafanikio makubwa akiwa na Yanga, akiwa Mtibwa, pia kandarasi yake imetamatika. Lakini pia ukiachana na huyo tuna Vincent Aboubakar, baada ya kujoin na sisi kutokea Coastal Union akapata injury ya mguu, baada ya hapo akashindwa kurejea kwenye kile kiwango ambacho sisi kama KMC tulikuwa tunatarajia kutoka kwake. Kwa tumeona kuna haja ya kutafuta mtu ambaye anaweza akaja kuwa active zaidi. Lakini pia mtu kama Fred Tangalo amecheza kwa mafanikio msimu wake wa kwanza na wa pili akiwa ndani ya KMC, pia contract yake imeisha. Kwa kuna takriban wachezaji watano, sita, saba ambao mikataba yao imeisha na hatujafikia makubaliano ya kuongeza nao. Labda kama mazungumzo yangekuwa mazuri labda tungeendelea kuwa nao, lakini tumeshindwa kufikia pale kwenye poll. Kwa namna hiyo inatubidi tuweze kuachana nao na tutafute watu ambao wanaweza kuja kuwa msaada kwa msimu ujao.
Khalidi Chukuchuku, afisa habari wa KMC, akizungumzia kuhusiana na wachezaji Wa KMC ambao wamemaliza mikataba yao, hivyo wanajipanga kuhakikisha kwamba kikosi cha KMC wanakisuka vyema tayari kabisa kwa ligi kuu ya NBC msimu unaofuata pamoja na michuano ya kombe la shirikisho la CRDB Bank. Amewamention wachezaji hapo kina Rahim Shomari, Fred Tangalo, Wilbur Maseke, Andrew Vincent, Dante Vincent Abubakar ni wachezaji ambao mikataba yao ndio hivyo tena. Kwa hiyo kubwa ambacho wanakiangalia wana Kino Boys ambao hawakuwa na msimu mzuri sana msimu uliomalizika, pamoja na kufanya mabadiliko ya walimu. Walimu takriban watatu wamepita pale.
Pale Moling,
Kali Ongala
alafu Kali,
Kalimangoma.
na
alafu na huyu aliyemaliza msimu, si ndio?
Yeah.
yule kocha kijana.
Anaitwa Adamu, eh?
Kijana yule ambaye alikuwa pale pale.
Anaitwa Adamu, eh?
Na ni Adam nadhani.
Adamu, eh?
Huyu kocha wa mwisho
Yeah.
Ambaye amemaliza na timu.
ambaye amemaliza na timu. Wachezaji ambao wamewataja Faraji, wote walikuwa wanaanza. Wilbol Maseke kwenye lango kidogo ndio alikuwa in and out. Anaingia.
Attitude yake mbaya.
Sema KMC eneo ambalo limefanyiwa mabadiliko sana msimu huu uliomalizika ni eneo la goalkeeping.
Kipa
Unamkumbuka yule goalkeeper wa raia wa Burundi Fabian
Mutombola.
Mutombora.
Mutombora? Walimsaini msimu na ule kuja msimu huu, yani kwamba awe sehemu ya kikosi. Alafu walikuwa na goalkeeper ambaye ametoka Azam,
Amada.
Amada.
nani Al Ahmada. Alafu na Maseke. Alafu na goalkeeper mwingine ambaye naye yani jina yeye limenitoka.
Huseni alikuwa anaitwa Samuel Huseni.
Au wote wamecheza katika nyakati tofauti tofauti.
Na wote wamepata nafasi.
Kuna goalkeeper kuna
Wote wamecheza katika nyakati tofauti tofauti.
Kaja kipa namba 3 ndo kaja kumaliza msimu. Kipa wa under 20.
goalkeeper namba 3.
Sasa unajua tafsiri yake ni nini?
Wa under 20.
Hilo eneo ukiona goli, yani sehemu ambayo ni nyeti kwenye uwanja wa mpira wa miguu ambayo haitakiwi mara kwa mara kufanyiwa mabadiliko ni eneo la goalkeeping.
Kama front end goalkeeper.
Ni mara chache sana, ama zile sababu ambazo ziko nje ya uwezo ya mchezaji kutokuwepo kwenye kikosi. Lakini ukiona kuna mabadiliko, maana yake kuna tatizo. Na tulikuwa tunaona hata aina ya magoli ambayo Mutombora alikuwa anafungwa, ambaye tena wewe umemtoa nje ya nchi ukiamini
Kuna yule goalkeeper anaitwa Dennis Richard.
Dennis Richard.
Dennis Richard, yes. Ehe, mwingine huyo. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hao wote katika vipindi tofauti tofauti ndani ya msimu huu wamepeana nafasi kutokana ukifanya makosa wewe kocha anabadilisha, ngoja nimjaribu huyu.
Mmoja.
Lakini mwisho wa siku mimi naona pia ni eneo ambalo moja wapo lilikuwa lina makosa mengi.
Ali Hamada, Wilbol Maseke, Dennis Richard,
Dennis.
Mutombora na huyu mwingine, yes.
Fabian Mutombora na huyu under 20.
Kwa hiyo unapata picha.
Makipa watano kwenye msimu mmoja.
Lakini kwenye hilo kundi
Alafu wote hawa pia wana shida tofauti. Wilbert Maseke nafikiri attitude yake imekuwa mbaya. Ni mchezaji ambaye mimi kwa namna ambavyo naweza kumtafsiri nafikiri
Katika hao wote watano, mimi naona alikuwa kidogo anasimama kidogo walau Dennis Richard.
Dennis Richard,
Dennis makosa aliyoyafanya, yani makosa aliyoyafanya walilazimika yani walilazimika kufanya mabadiliko.
Ana makosa kwa Dennis.
Lakini nafikiri kwa Wilbert Maseke ni tabia yake tu mbaya.
Alikuwa anakuja vizuri sana goalkeeper yule.
Nafikiri nje na ndani ya uwanja, umeelewa?
tabia za nje ya uwanja tuseme na ndani.
Yani kuna namna ambavyo Wilford alikuwa na behave haikuwa sawa, umeelewa?
Wilbur.
Kwa mchezaji mdogo kama yeye alipaswa kujifunza. Nafikiri ni kama aliletea dharau kazi yake, si unaelewa? Lakini Ahmada nafikiri alikatishwa tamaa baada ya kuwa na msimu, alianza kuwa na msimu mzuri baada ya kurejea langoni mwa Azam FC. Baadaye nafikiri hakuamini kama yeye ni mchezaji wa daraja la KMC, kwa hiyo akawa amevunjika moyo. Kwa hata alipokuwa anapewa nafasi bado akawa anaendelea kufanya makosa tofauti na daraja alilokuwa nalo.
Makosa.
Dennis Richard nafikiri game reading yake ilikuwa ni mbaya.
Hivi kuna hiyo ndio ilikuwa
Dennis Richard game reading yake ilikuwa haikuwa sawa.
anza kufanya makosa pale. Kadaka mpira mara huu umepita.
Mutombola the same. Naye alikuwa game reading yake mbaya. Moja kati ya goli ambayo nalikumbuka la Mutombola ilikuwa mechi dhidi ya Fountain Gate ambaye Moring alikaa kwenye benchi hivi akajikuta kama haelewi, yani pale yeye kasimama au amekaa, kwa sababu ilipigwa zaidi ya mita 25.
Imo.
Alafu yule Mutombola yani ni mpira ambao unaona kabisa huu kipa anadaka.
Wa kwetu.
Umeona bana? Kipa anaokota kamba. Unanielewa?
Imepita.
Lakini akawa hawana namna. So ni kweli KMC wameteseka sana kwenye eneo la goalkeeping.
Hivi na sio ujue sio KMC, ujue kama unavyosema Faraji, timu nyingi za ligi kuu kuna baadhi ya magokipa wamewatesa sana.
Lakini pia
Magoli kama unavyosema Rashidi ya unajua kwa sahihi anakamata Mpira unaingia.
Yeah. Kwa maana yake
Kama
Yaani unaweza ukatafuta magolikipa kama watano au sita ambao wamefungwa kwa staili ya namna hiyo.
na au hapo na ni wa aina zote, yani loko na au wa kimataifa, sio tu upande mmoja.
Kwamba mdani chuma kinaingia. Loko hebu kimataifa wangapi ambao walikuwa
Yani wa kwetu sisi na wa kimataifa.
Si ndio wewe unaanza na wewe Mutombola.
Rudi Mutombo alafu
Mutombola
Alafu nenda na Ahmada pia.
nenda kwa Ahmada, lakini nenda kwa Ngeleka wa Dodoma.
Ali Hamada.
Alan Ngeleka yule.
Sema Ngeleka wa Dodoma, makosa mengi anayofanya Ngeleka ni overconfidence.
Pia kuna aina magoli. Yaani kuna makosa ambayo unasema pro, yani pro yani kabisa, yani haupaswi kufanya hivi, haupaswi kufanya hivi.
Yes. Kwani
Lakini mi kwenye nyongeza ya hao wachezaji ambao wameachana nao, ukimwangalia kama Rahim Shomari, fullback left, ambaye alikuwa anasaidiana na Hans Masudi.
Na
Masudi Msonga
Kwa hiyo unaweza ukaangalia bado alikuwa ni mchezaji ambaye unaona kwanza umri ni rafiki, lakini pengine mahitaji ambayo labda alikuwa anahitaji mchezaji moja kwa moja umeona hatuwezi kufika, bado ana room mchezaji kwenda sehemu nyingine.
mdogo.
Lakini Fred Tangalo one of the best.
yaani unataka kuniambia Shomari alikuwa anataka hela nyingi?
Maana yangu mpaka tunashindwana, yani kwa mfano tuongee tujadili kwamba tumeachana naye, kuna vitu viwili. Aidha klabu huduma ambayo uliitoa katika kipindi cha utumishi wako haijavutiwa nayo, kwa hiyo hawana interest na wewe.
Kuendelea na wewe.
Ama mchezaji baada ya mkataba kuisha uliperform, lakini baada ya kukaa na viongozi kitu ambacho wewe umekihitaji kuelekea kandarasi mpya wakashindwa kufika. Unaweza ukawa na room ya kwenda kupata sehemu nyingine zaidi kile ambacho unakihitaji. Ndio kile ambacho ameongea Chukuchuku. Kwa hiyo ukiangalia kwa Rahim Shomari mimi namuona bado ana nafasi kubwa zaidi kwa sababu umri, alafu bado ni mchezaji mzuri. Fred Tangalo nani ambaye amjui tangu Polisi, one of the best akiwa kwenye peak, lakini pia hapa katikati nafikiri majeruhi, kuna kipindi alikuwa hachezi, lakini Andrew Vincent Dante muda miaka 5 tangu aitumikie KMC unaweza ukapata picha, lakini pia hata huo msimu ambao umemalizika ulikuwa unamuona mara ngapi kwenye kikosi?
Iko vizuri sana.
Eneo ambalo lilikuwa lina shida sana pia ukiachana na goalkeeping ni eneo la center backs wa KMC,
KMC.
Wakati mwingine Ismail Gambo, Abdalla Mfuko wakati yuko pale akatoka, Dante Andrew Vincent.
ingia toka Juma Shemvuni yule, yani wengi sana. Kwa hiyo pia unaweza ukaheshimu uzoefu, amefanya kila kitu, lakini kuelekea msimu unaokuja unaangalia kwa vile tulivyoona msimu jana inabidi tuboreshe zaidi. Lakini eneo ambalo achana na wachezaji watano, eneo ambalo KMC wanapaswa kuliangalia zaidi. Nafikiri KMC ndio timu pekee msimu ambao umemalizika ilikuwa inacheza bila kuwa na winga pase.
Okay.
Yaani unacheza watu wa pembeni, yani watu wa katikati wanacheza pembeni. Nafikiri ndio timu pekee ambayo ilikuwa haina winga.
Kwa KMC eh?
Kwa sababu jinsi ambavyo walikuwa wakicheza, unaona kabisa kuna wakati unasema kama hii timu ina winga, at least hata mmoja basi acheze upande mmoja aonyeshe hayo makali. Yaani timu ulikuwa unaona kabisa pembeni ya kiwanja huoni impact ya wachezaji ambao wanacheza moja kwa moja.
Kwani Mawinga KMC kwa na Mawinga KMC.
Yaani naongelea pase kwa sababu kwa mfano yule Mzanzibari yule Mao anacheza half space midfield, Msomali.
Ndio nani? Yule Mzanzibari Msomalia bana.
Yule ni namba 10, lakini ukimuofa acheze pembeni ya Ibrahim Elias,
Yule Ibrahim Elias.
Ibrahim Elias.
Mao sijui yeye huyo. Yule namba 10 anaweza kucheza vizuri zaidi, lakini alikuwa anatumika kama half space midfielder. Kwa hiyo ukimtumia mchezaji wa namna ile eneo la pembeni, tegemea mara nyingi awe ndani kwa sababu ana sifa za kucheza ndani.
Ndani.
Same applies upande wa kushoto. Kuna wakati kuna midfield mmoja Musa somebody Demstus alikuwa anacheza upande wa kushoto namba 11, lakini kiasili akicheza katikati ana offer kitu kikubwa zaidi.
Redemptus Musa.
Kwa hiyo unavyompanga pembeni, obvious kuna kitu hawezi kuofa wewe kwa moja kwa moja.
Kuliko akaenda pembeni.
Ndio maana nasema pia ni eneo moja wapo ambalo pengine wanaweza wakaliangalia kuboresha msimu unaokuja.
Ndio. Na makipa tulikuwa tumewazungumzia makipa pia ambao walikuwa wanatoa boko sana. Tumewazungumzia makipa, tumewataja hapa. Kuna makosa yale ambayo yanatokea unashangaa kidogo. Fontaine walikuwepo pale, Fountain Gate, magolikipa kama wawili hivi. Anaweza kufanya kosa hapo.
Nobo na Parapanda.
Parapanda na Parapanda.
Yaani Fountain Gate mechi na Prison.
Fikirini.
Yaani unaweza kusema kama tamthilia ya Kombolela.
Kwa nini? Parapanda wakati anakwenda kuchukua ule mpira. Yaani kuna Parapanda John Nobo.
Yaani replacement ya Kobis anakuja yule dada yule.
Alafu tumemzungumzia Dennis naye amekuwa na makosa hayo. Lakini kuna timu ambazo ziko makini.
Kwa sababu Kidedea yule kipa wa nini yule wa Fountain Gate, yule bwana mdogo yule alikula kadi nyekundu.
Yule pigwa umeme.
Sasa ile kadi ilikuwa na ulazima gani yeye kupata ile kadi nyekundu? Ukisikia sasa nidhamu ya mchezo ndio ile. Yaani unakuwa huna nidhamu ya mchezo.
Alofanya nani?
Yule kipa Fountain.
Amefanya Chanongo.
Ile ya kudaka hivi.
Sasa umeshadaka mpira.
Au yule hajadaka.
Aliuchukua ule mpira, akawa anakimbia. Alipokuwa anakimbia, Chanongo akawa sio alimsemesha, sio alimhara,
Chanongo anamharas nafikiri.
Yule ambaye alimcheza alimpiga nani?
akampiga kipeps. Sasa kile kilikuwa cha nini? Na timu moja moja wakati huo.
Lakini
Yaani timu moja moja. Wewe kipa unaenda kufanya makosa yale.
Na game unajua alikuwa anaanza kuichukua.
Si nakwambia mechi moja moja.
Wewe unaenda kuchukua mpira, unaenda kumpiga mtu kipepsi, alafu ndani ya eneo lako refari kaamua tuta, umefungwa chuma cha pili, umekula umeme haupo, anaingia kipa mwingine parapanda, inapigwa, anaokota, anadaka hewa kamba.
Haupo golini.
Sasa hiyo si Kobe na yule dada ndo sasa si kombolela hiyo.
Ila Fontaine bwana. Sawa. Tukitoka hapo kwenye taarifa hiyo ambayo inahusiana na uboreshaji wa wachezaji kwa upande wa KMC, nikwambie tu pia ukarabati wa baadhi ya sehemu za uwanja wa manispaa ya Kinondoni KMC Complex umefikia hatua nzuri, ikiwemo ufungaji wa taa katika uwanja huo. Mkuu wa kitengo cha habari manispaa ya Kinondoni Aquilinus Shiduki amesema bajeti imekwisha tengwa na ukarabati wa uwanja unaendelea vizuri, ikijumuisha ufungaji wa taa na upanuzi wa jukwaa.
Kuhusiana na uwanja wetu wa KMC, uwanja wa mpira uliopo pale Mwenge, ni kwamba kwa sasa hivi mwaka wa fedha ndio umeanza, mwaka mpya wa 25/26, ambao kwa kweli katika maboresho ya uwanja ule tunaenda kufanya ni kwamba tayari manispaa imeshatenga kiasi cha shilingi bilioni 2 kwa ajili ya maboresho mbalimbali katika uwanja ule. Na maboresho hayo yamejikita katika ufungaji wa taa, ikiwemo taa ili kuwezesha mechi nyakati za usiku kuchezwa, lakini vile vile kutakuwa na kuweka vikinga jua, kwa sababu majukwaa yetu yale kidogo bado yana tatizo la jua, kiasi kwamba watazamaji, jua mechi inapochezwa kwa mida ya saa 10 hivi inaleta shida kwa watazamaji. Kwa hiyo tutaweka mapaa kwenye ule uwanja. Lakini kitu kingine ni kufanya extension ya kwenye lile jukwaa la VIPs, ili viongozi wetu wa mbalimbali hata wa kitaifa wanapokuja kuangalia mechi basi iweze kuaccommodate kwa ukubwa wake. Kwa hiyo ni tuhakikishie kwamba wakazi wa manispaa Kinondoni, lakini na wapenzi wote wa mpira wa soka katika mkoa wa Dar es Salaam kwamba uwanja wetu unaenda kufanyiwa maboresho makubwa sana na mazuri sana, kiasi kwamba utaweza sasa ku mechi hata za kimataifa, kama sasa hivi tuna chani inakuja na baadaye michezo kama AFCON itakuja, basi uwanja wetu utatumika kwa ajili ya shughuli hizo.
Naam, ni kuhusiana na uwanja wa KMC kuboreshwa zaidi, ikiwa ni pamoja na ufungaji wa taa, lakini kuboresha eneo la jukwaa la VIP. Na amezungumza hapo kuhusiana na mashabiki, wakati mwingine jua linapiga, mashabiki wanapigwa na jua. Kwa hivyo uboreshaji pia utalenga eneo la majukwaa, eneo ambalo wanakaa mashabiki wa soka pindi wanapokwenda kuangalia event mbalimbali katika uwanja ule wa KMC. Aquilinus Shiduki huyo mkuu wa kitengo cha habari manispaa ya Kinondoni. Rashid, ukifungwa taa au Faraji, ukifungwa taa uwanja wa KMC, hivi huku upande wa magharibi ambao lipo jukwaa kuu kama limesimama hivi.
Kuu.
Sasa uboreshaji wa pale utakuwa mkubwa sana.
Kwani hayo majukwaa wanaweka huko? Nafikiri si wanaotaka kuyaweka kwa sababu ya jua, nafikiri ule upande ule kule na upande huu na upande huu inawezekana, lakini waathirika wakubwa wa jua ni wale ambao wanapenda kukaa upande ule kule, sio nyuma magoli, yani opposite na jukwaa kuu.
Wa mashariki wakaweka nyuma ya magoli kule mashariki, si kule vyumbani kule
Umeona? Ule upande wa
zinatazamana na jukwaa kuu,
Sababu jua linapiga, yaani ujue
mashariki ule. Wale huwa wanaathirika sana na jua.
jua linapiga sana.
jua linapiga hivi
Kwa sababu jua lile linakuja kupotea wale dakika 78 80 ndio wanakuwa wanakuwa wana enjoy, lakini muda mwingi wanakuwa, of
mwishoni.
Uwanja eh.
course ni wazo zuri, wamefanya marekebisho makubwa. Siti zile umeziona zile siti wamepiga kama siti kama za Chamazi. Kuna screen kubwa pale wameweka.
Kabisa.
Maboresho mazuri. Kwa bahati nzuri eneo lile ni eneo la katikati mwa mji, kwa hiyo unatamani kuona wanalipanua zaidi, lakini kutokana na ufinyu wa mazingira
Mwa mji wanachuo pale ufinyu wa nafasi
Ufinyu nafasi
na ndio maana unazungumzia kwamba huku jukwaa kuu hakuna jukwaa, huku kuna majengo kwa sababu
jukwaa kuu yani
imesimama.
yale ni maduka, kwa watu tunakaa juu ya maduka, unaelewa?
kwa sababu kwenye zile korido zake zile wanasema kwenye balakona zake zile korido zile na viti vinapangwa
Sababu hata VIP pale wamejitahidi
Yaani kuna
katika step, line ya kwanza, line ya pili, si ndio? Basi
yeah. Lakini yote kwa yote wamejitahidi, wanastahili pongezi kwa sababu kuna ambao hawana kabisa,
kitu kikubwa cha tofauti.
yes.
unanielewa? Lakini bora hawa ambao wenye nacho na wanakiboresha katika ubora, unaelewa? Lakini bwana msemaji, uwanja wa KMC hauwezi kutumika kwenye AFCON na CHAN, hiyo tuache.
Mazoezi Mazoezi timu haziwezi kufanya hata mazoezi.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Faraji, kweli?
Haiwezekani shehe.
Kwa nini?
Wale wana mashabiki. Wazani chani ni kama wazani chani ni kama mashindano haya ya kawaida kaka.
Sikuna standard ambao wana seti. Nasema sikuna standard.
Wana standard ambayo wanaseti.
Nasema yani kila mazoezi.
Kwani mazoezi mashabiki wanaingia?
Kaka, kama uwanja wa Taifa ule pale umerudishwa zaidi ya mara 4 wakafanya mazoezi KMC.
Yani maana yangu kidedea ni kwamba mpaka kiwanja kinaruhusiwa mazoezi yafanyike kwa timu ambazo labda zitakuwa zinashiriki mashindano labda ya AFCON ama CHAN. Maana yake CAF wewe wenyewe wamejiridhisha. Kwa hiyo ni standard.
Wameupitisha.
Mazoezi
Yaani standard ipi?
Umeona uwanja wa Jenerali Isamuhyo ule? Meja Jenerali Isamuhyo.
Wachezaji
Angalia maboresho yanayofanywa kwenye ule uwanja. Ndio utajua kwamba CAF wamejiridhisha kwamba huu uwanja unaweza kutumiwa na mataifa
wa Meja Jenerali.
na
Meja Jenerali.
kwenye mazoezi.
mazoezi labda.
Meja Jenerali
Au hawataki.
Yaani sio kwamba kila kiwanja kinaweza
Isamuhyo. Sasa wewe Meja,
Kwani hawataki nyasi, kwani hawataki
katumiwa.
ukiangalia cheki pitch ya Meja Jenerali Isamuhyo.
nyasi bandia? Ile asilia. Ina maana CAF
Yenyewe ile.
Hizi artificial hawazikubali.
hawataki nini? Hawazikubali eh?
Hawazikubali. Kwa hiyo kama watafanya mabadiliko kwenye pitch ambayo sasa sio leo, ni issue nyingine.
Ni issue nyingine hiyo, yaani mchakato mwingine kabisa.
Hapo
Sasa hivi wanafanya maboresho ya muonekano wa uwanja. Ndio kama hivyo siti zile za kukalia wachezaji na makocha.
Kwa hiyo inawezekana kwa asilimia kubwa mfano wakiutizama ule wa Kwara wakaukubali kwa sababu ni asili.
Kwa la pitch iko sema tu uwanja wenyewe sasa jinsi ulivyo ndio unajukwaa sehemu moja tu.
Upande wa magharibi.
Kwa sababu huko kubakia kote kwa la sio sema jukwaa, yale ule ni ukuta, ni zuio.
Ni sio sehemu.
Si ndio? Lakini kwenye pitch kwa la super kabisa.
Eti
Yaani katika viwanja bora kabisa ambavyo msimu huu tumekuwa navyo, kwa la ni moja kati ya viwanja vizuri sana.
Kwa hiyo wasishuke.
Shida ni timu tu.
Timu sasa.
Timu.
Shida ni timu.
Hivi ukienda na maji pale timu itakosekana.
Si.
Baba tajiri, mtoto hana akili.
Baba?
Tajiri, mtoto hana akili.
Shiriwa. Na tukitoka hapo KMC, nikwambie tu kikosi cha Stand United kitashuka dimbani kesho kukipiga na Fountain Gate katika mchezo wa kwanza wa mkondo wa kwanza wa mtoano kumtafuta mshindi ambaye atashiriki ligi kuu ya NBC kwa msimu wa 25-26. Kuelekea katika mchezo huo ambao utapigwa katika dimba lile la CCM Kambarage pale mjini Shinyanga, kocha mkuu wa Stand United Juma Masud ameweka wazi mikakati yake kuhakikisha kwamba anaibuka na ushindi katika mchezo huo muhimu.
Kuelekea mchezo wa kwanza wa playoff wa ligi kuu ya Tanzania bara kati ya Stand United dhidi ya Fountain Gate ambao unataraji kupigwa hapa Julai 4 mwaka huu, nimefika katika uwanja huu na kushuhudia mazoezi ya Stand United ambayo yanaendelea hapa chini ya mwalimu, ambapo amebainisha hatua na namna ambavyo wamejipanga kuhakikisha kwamba wanaukabili mchezo huu.
Kwa ujumla maandalizi yetu yanaendelea vizuri kwa ajili ya mechi yetu ya tarehe 4 dhidi ya Fountain Gate. Vijana wana ari, tunaendelea kurekebisha mapungufu ambayo yalishajitokeza katika mechi zilizopita. Mapokeo yao yamekuwa mazuri, ni matumaini yangu tukafanya vizuri katika mechi hizo zote mbili ambazo ziko mbele yetu. Na mheshimu mwenzetu kwa sababu ya yuko timu ya ligi kuu na sisi tuko championship, lakini kwa namna ambavyo tumejiandaa, mimi nasema tutafanya vizuri katika mechi zetu zote mbili za dhidi ya Fountain Gate.
Maandalizi ni mazuri tangu tulivyomaliza ligi mpaka sasa, maandalizi ni mazuri, tumeendelea kujiandaa kadri tuwezavyo na tunawasubiri wapinzani wetu ili mchezo uweze kufanyika. Mapokeo ya mwalimu ni mazuri, tunafuata maelekezo anayotupatia na mbinu zake, kwa hiyo tunajiandaa. Mbinu zake ni nzuri kuwakabili Fountain Gate. Fountain Gate ni timu nzuri, wana wachezaji wazuri, wana kocha mzuri pia. Si pia tumejiandaa kadri tuwezavyo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo yaliyo mazuri.
Kwa upande wake, kiongozi wa timu ya Stand United ameeleza hatua mbalimbali za maandalizi zilizofikiwa ikiwemo ukarabati wa uwanja wa CCM Kambarage ambapo pichi yake inaonekana kuwa nzuri kuhakikisha kwamba mchezo huu unafanyika pasipo vizuizi vya aina yoyote.
Maandalizi yanakwenda vizuri so far. Tulijua kwamba baada ya kuwatoa Geita Gold tulijua tutakuwa na mechi ya playoff ya kupanda ligi kuu. Kwa hiyo tulianza kuandaa maandalizi ya uwanja. Kama unavyoona hali yake haikuwa inafanana kama mechi ya Geita ilivyokuwa. Tuliweka bajeti ya kutosha kuhakikisha kwamba tunaumwagilizia na kuutunza uwanja, lakini kusafisha maeneo mengine yote yakae katika hali ya hadhi ya ligi kuu, na hilo tumefanikiwa kwa pengine zaidi ya asilimia 99, kama ambavyo wewe mwenyewe umefika hapa na kushuhudia.
Kikubwa nilikuwa naomba mkoa wote tushikamane, kwa sababu hii mechi ni muhimu kwetu na vijana wangu wanatambua umuhimu wa hii mechi. Nadhani sisi hatuna mechi ndogo, yaani hata kwenye hii mechi yani tumejipanga umuhimu tuchukue pointi 3 na magoli 3.
ili tuende tukae sawa.
Karibishe sana mahasimu wetu na tuwatokomeleze mbali. Hapo wanakula chuma tatu. Biashara inaisha. Ikifika kule sisi hatuna mambo mengi. Tumejipanga vizuri, hapa chomoki mtu, hapa wazee wa nginja nginja.
Mchezo huu wa kwanza wa playoff kati ya Stand United dhidi ya Fountain Gate utatoa matokeo ya kuendelea katika mchezo wa pili ambao utaikutanisha Fountain Gate dhidi ya Stand United kule mkoani Manyara katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa, ambapo utatoa matokeo ni nani anazidi kupanda ligi kuu ya Tanzania bara kati ya Stand United dhidi ya Fountain Gate. Kutoka hapa katika uwanja wa CCM Kambarage mkoani Shinyanga, Kasisi Costa, Azam Sports.
Naam, ni uwanja ule wa CCM Kambarage. Taarifa ya Kasisi imebeba vitu vingi sana. Mashabiki wanakuambia anafungua mtu tatu pale. Lakini uwanja, maandalizi kama ambavyo tumeshuhudia pale, ndio maandalizi yanakwenda vizuri, tayari kabisa kuhost mchezo huo. Lakini kuna mambo mengi ya kujiuliza pia. Stand United na Fountain, mechi ambayo itapigwa kesho. Fountain wametoka Mbeya. Wametoka Mbeya wakasafiri hivi. Rashid, wako wapi? Wako Shinyanga, Mwanza au Fountain?
Wapi? Fountain Gate. Fountain Gate wameenda camp Mwanza.
Wameweka kempu Mwanza. Wanamwinda mpinzani au wanaogopa kuwindwa? Unajua ni mechi finali Rashidi, lazima uwe mbali na opponent, si ndio Faraji bwana?
Unajua ukikaribia kufa unapoteza nuru ya vitu vingi.
Unajiandaa vizuri. Popote ukiwa bora sehemu yoyote unaweza ukapata kitu.
Ukiwa bora
Sasa wewe Fountain unakwenda, wewe Mustafa Fountain Gate unakwenda kuweka camp Mwanza kucheza na Stand.
Yaani kama unajiamini.
pale, si karibu na Shinyanga
Kwani kati ya Stand na Fountain Gate nani anatakiwa kumuogopa mwenzake?
Stand.
Stand, si ndio? Sasa kwa nini Fountain asiweke kambi hapo hapo Shinyanga? Umetoka zako huko Mbeya unaenda hapo hapo Shinyanga, unaenda na kita kambi hapo, wale Stand wanakuwa wanatetemeka.
Punguze gani?
Ah bana, jamaa amefika bana.
Wako hapa hapa.
Wako hapa hapa. Sasa
Kisaikolojia unawatikisa kidogo.
wewe kweli Fountain Gate unakwenda kuweka kambi Mwanza huko kweli? Alafu unakuja kucheza Shinyanga kweli serious? Stand kweli Stand. Hizi si dalili hizi. Dalili sio nzuri unajua hizi.
Wewe mchezo huu unaonaje wewe Faraji?
Mgumu, mgumu kwa sababu mimi naamini mechi itakuwa ngumu zaidi kwa Fountain Gate kwa sababu ya nilichoona msimu ambao umemalizika wa NBC Championship. Fountain Gate Singi nani Songea Stand United walikuwa na timu nzuri sana.
Stand.
Na pia nafikiri ndio timu ambayo ilikuwa inaingiza sana mashabiki. Utakumbuka mechi moja ya FA dhidi ya Giraffe Academy wale. Yaani mechi watu walivyoingia wengi unaweza kusema wanacheza na timu kubwa.
Bure.
Ukiachana na bure, unaweza kusema unatangaza bure lakini watu wasije pia.
Mwitikio.
Hata hii pia ataenda bure.
Kwa hiyo pia hiyo ni moja ya sababu ambayo wanaona ukiondoa Mbeya City kwenye championship, Mtibwa Sugar, pengine Stand ni timu ambayo katika tatu bora ambazo mashabiki walikuwa wanaingia sana viwanjani. Kwa hiyo naamini kwenye nje ya uwanja kwanza, naamini mwitikio unaweza kuwa mkubwa sana kesho. Yaani maana yake mashabiki kuingia CCM Kambarage kuisupport Stand ambayo kama wana njaa hivi kubwa ya kurudi ligi kuu.
Stand, yes. Yeah.
Kwa ile shauku ya kurudi ligi kuu sio tu kwa viongozi wa timu, wachezaji, benchi la ufundi, mkoa mzima. Kwa hiyo kama tunaongelea issue ya mkoa mzima, maana yake tunahitaji support ya mchezaji wa 12 ambaye ni shabiki. Kwa hiyo mashabiki wakiwa wengi na kile ambacho wameweza kukionyesha Stand United, na nikiangalia na mwenendo ambao Fountain Gate wanao, naona kabisa kutakuwa kuna ugumu.
Fountain.
Yaani siingii moja kwa moja nikasema kwa sababu Fountain Gate anatoka ligi kuu anaweza akawa na urahisi. Mimi bado naona kuna ugumu ambao moja kwa moja bado kuna 50 kwa 50. Yaani akipanda Stand sitashangaa, Fountain Gate pia akishuka sitashangaa, kwa sababu ya kalenda mashindano ambayo imemalizika kwa Stand United kuwa bora zaidi.
Yeah.
Kumuondoa Geita Gold ambaye alikuwa na material ya wachezaji ambao wanacheza, yani wana sifa za kucheza Premier League na kocha.
Nyumba kule ligi kuu na kocha vile vile.
Yaani unagusa wachezaji wengi sana, unasema kabisa Stand pia walikuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo tusubiri kesho tuangalie na Fountain Gate hii
Okay.
Lakini wale Geita hawakuitaka.
ambayo wachezaji wengi wafanyaje?
Nani Geita?
Hawapo. Na
Hakutaka kuja ligi kuu?
Yaani Geita wale hawakuitaka Geita kuja ligi kuu.
kwa nini?
Kweli Rashid?
Tall to tall Geita, tall to tall Geita na Stand.
Na Stand Si pale pale Nyankumbu wametoka 2-2 ilikuwa.
Ah, mimi bado naamini.
2-2 pale pale Geita akapigwa.
Alafu hapa kaja kapigwa.
Mimi bado naamini
Sasa Rashidi,
Geita alikuwa ni bora kuliko Stand.
sasa ukitaka ujue kwamba hawakuwa bora kuliko Stand, rejea kwenye matokeo ya Geita ambayo aliyapata kwenye championship mpaka anamaliza nafasi ya 4.
Kwa sababu mechi ya kwanza Geita Mechi ya kwanza Geita. Geita kazulumiwa ile mechi.
Mechi na Stand ya zile za playoff.
Sema sasa cha ajabu kazulumiwa kwake.
Sasa Rashidi, yani mimi bado hapo mimi nitakuwa na swali la msingi.
Uliza swali.
Turudi kwenye kalenda mashindano ya msimu ambao umemalizika kwenye championship. Tunaangalia ubora kutokana na nafasi.
Head to head ile.
Stand ameweza nafasi ya 3.
Head to head umetoka sare wale.
Stand ameweza nafasi ya 3, Geita nafasi ya 4.
Walitoa sare huko akatoa sare kule.
Lakini kwenye
Sawa, Faraji, tutakuja kuangalia hapo ile head to head walivyokutana. Lakini nikwambie tu bado uko nasi hapa Viwanjani, tunakwenda kwenye mapumziko. Tukirudi tutaendelea kuwa nayo. Story ni nyingi sana, usiondoke. Baada ya kupumzika tumerudi tena kama kawaida, tunaendelea na story ambazo tunazo. Rashid, uko vizuri?
Aliko vizuri. Alhamdulillah, tamam kabisa.
Faraji?
nipo vizuri, kuna story hapo nilikuwa napiga na Rashid. Hatari mzee.
Tamam kabisa.
Mko vizuri eh?
Tamam kabisa.
Vizuri sana.
Aya, sawa. Tunakwenda kuangalia kuhusiana na kikosi cha timu ya taifa ya wanawake kikiendelea kujinoa kule nchini Morocco katika michuano ile ya WAFCON. Walinda mlango waendelea kuonesha makali yao katika kikosi hicho ambacho kinataraji kufanya makubwa kwenye michuano hiyo ya WAFCON. Rosemary Timzo Kalugira yeye ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka kule Magharibi ama Morocco.
Timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars kikiwa nchini Morocco katika mji wa Beslimani ambapo wameweka kambi ya kujiwinda kwa ajili ya mashindano ya mataifa ya Afrika kwa wanawake WAFCON na mwenyeji akiwa Morocco. Kikosi hicho kimeendelea na mazoezi kama kawaida ikiwa ni Julai 2. Kwa upande wa usiku mazoezi wakiwa yanaendelea, hebu tutazame kwa upande wa magolikipa leo ni nini walikuwa wakifanya, tukianza naye mlinda mlango nambari 1 wa kikosi cha timu ya taifa Najat Abasi. Haya, kama ambavyo umeweza kumuona, na sasa tumwangalie Aisha Mrisho, naye ni nini amekifanya. Wote hao ni magolikipa kutoka JKT ambao ni mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa upande wa wanawake. Na sasa tumwangalie Janet Shija, yeye naye ni nini ambacho amekuwa akikifanya.
Ndiyo tuliojaliwa kukusanyia kwa walinda mlango hao wa kikosi cha timu ya taifa wakiwa chini ya kocha wa makipa Sergeant.
Naam, taarifa ya Rosemary Timzo Kalugira kutoka kule Morocco kwenye kambi ya timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars wakijiandaa na michuano ya WAFCON, michuano ambayo inataraji kuanza kutimua vumbi Julai 5, kuiombea timu yetu ya wanawake Twiga iweze kufanya vizuri. Hapo magolikipa walikuwa wakijinoa kujiandaa vizuri kama ambavyo walikuwa wameanza na mambo yakienda vizuri. Tutakwenda kuzungumza na tunaenda kuzungumza na Timzo Kalugira ambaye yuko kule Morocco, amekita kambi katika kikosi kile cha Twiga Stars. Wao wanatuletea update na kila kitu ambacho kinajiri kule kutokana na Twiga Stars kuwepo kule. Timzo Kalugira, hapa ni Viwanjani, habari za wakati huu kutoka huko Morocco.
Salama kabisa, na kupata vizuri Salum Idi Kidedea, na hapa tayari tuko mazoezini. Ukiangalia kwa mujibu wa saa yangu ni tayari saa 2:06 za hapa nchini Morocco. Kama kawaida, majemedali wanaendelea kupambana, wako vitani. Hakuna maendeleo ambayo yanakuja lele mama, lazima upambane ili kuweza kupata matunda. Hivyo ndicho kinachoendelea katika uwanja huu wa Ziaida ulioko hapa Bislimani, na timu inaweza kuendelea. Na umemsikia hapa Najat alikuwa ukiona pamoja kati ya makipa, na hapa huyo ndiye mwenyewe mlinda mlango namba 1, jezi nambari 18 mgongoni, ukimwona hapo wakiendelea kupiga jeramba. Ni moja kwa moja ni kupitishe wakati mimi naendelea kukueleza kikosi kinaendelea, na haya ni mazoezi ya dakika za lala salama kabla ya hapo kesho kuondoka hapa katika mji wa Bislimani kuelekea Casablanca kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mohamed tano, na ambapo tayari sasa hapo ndio itakuwa safari ya kuondoka moja kwa moja kuelekea kule kwenye mji wa Berkane, ambapo kituo cha kundi C chenye Tanzania, Mali, Ghana pamoja na Afrika Kusini watakuwa wameweka pale kituo. Hayo ndiyo ambayo yanaendelea. Salum Idi Kidedea pamoja na wewe mtazamaji kutoka hapa kwenye uwanja wa Ziaida, ambapo msimu juzi, naendelea kukumbusha, kikosi cha Azam FC kiliweka kambi hapa na kilikuwa kifanyia mazoezi katika uwanja huo kujiandaa na msimu wa msimu jana ambao tumeumaliza hivi karibuni. Kutoka hapo studio, najua mtakuwa mna mengi ambayo mnatamani kuniuliza mimi, lakini kama ambavyo najua Sara Kitomali naye yuko makini kuendelea kuniweka sawa na kuwaonyesha ambacho kinaendelea. Kidedea.
Timzo, maswali yapo kama ulijua, maswali yako mengi sana. Tungependa kufahamu kwanza kikosi kiko hapo, Mwalimu Bakari Shime, hali ya hewa imekuwa kama nzito nzito hivyo ya joto kali, labda mwalimu anazungumziaje kuhusiana na wachezaji wake, hali ya hewa ambayo anakumbana nayo hapo Morocco?
Naam, hilo ni hakika. Hali imekuwa ni ya joto sana. Naweza kuzungumza ni lile joto la Dar es Salaam ambapo walikizidi, tumekuwa tukishauriwa sana na wataalamu kunywa sana maji, na kubwa zaidi hapa kocha, kutokana na hilo swali lako, amekuwa akibadilisha mazoezi, kufanya mazoezi kutokana na hali ya hewa. Kuna saa nyingine tunaweza tukaanza mazoezi saa 2 kamili, especially usiku. Nazungumzia usiku kwa sababu Kidedea, ukumbuke mechi zote hizi zitachezwa usiku. Hivyo kutokana na hali ya hewa ya hapa, kuna saa nyingine tuanze mazoezi saa 2 kamili kwa sababu mechi zote za kafu zitakuwa zinachezwa usiku saa 2 kamili ya hapa, sawa na saa 4 ya huko. Lakini ikifika wakati mwingine atuambia tutaanza mazoezi saa 2:30. Lengo lake ni kutaka kuangalia hali ya hewa wakiwa wako kwenye mechi, zimeshapita dakika 30, hali ya hewa ikifika ile nusu saa imepita, weather inakuwaje? Watawezaje kwenda nayo? Kwa hiyo amekuwa akibadilisha mazoezi kutokana na hiyo hali ya hewa, akiwa anawajenga mapema. Leo anaendelea kufanya mazoezi kama kule ambavyo nimekuonyesha Sara, unaweza ukawa unasogea kidogo ili kuendelea kuona kinachoendelea. Leo alitenga mambo ya set pieces na wachezaji wenyewe walikuwa wanasema leo kwa kweli ni mziki huu utakuwa ni mziki wa kweli kweli, kwa sababu kumbuka dozi ilikuwa ni kubwa sana, lakini kadri siku zinavyozidi kusogea ndivyo hivyo anavyozidi kupunguza mazoezi kwa sababu ya kutowachosha wachezaji, kwa sababu tayari mashindano kumbuka yanaanza Julai 5, mwenyeji Morocco akifungua na Zambia, lakini Ukumbuke moja kwa moja katika hilo kwamba sisi Tanzania tutacheza na Mali mchezo wa kwanza katika mji wa Berkane, kabla ya mchezo wa pili kukutana na South Africa katika mji wa Oujda, na baadaye tutatoka Oujda tutarudi tena Berkane kumaliza mchezo wa mwisho dhidi ya Ghana.
Timzo, kikosi cha Twiga Stars kinamkosa nyota wake anayechezea Brighton Hove and Albion, Aisha Masaka, ambaye pia alikosekana katika michuano ya CECAFA iliyofanyika pale Chamazi. Kuhusiana na mchezaji huyo kukosekana, mwalimu Bakari Shime pengine anazungumziaje kuhakikisha kwamba nafasi ya Aisha inazibwa vilivyo katika safu ya ushambuliaji ya Twiga Stars?
Naam, asante sana. Kutoka hapa mmoja, kama ambavyo umesema, Aisha Masaka halipingiki, ni pigo kwa kikosi cha timu ya taifa, na si kwa Bakari Shime tu, hata kwa wachezaji wenzake, kwa sababu kumbuka kwa mataifa mengi ambayo yameendelea, wachezaji wao wengi ni mapro ambao wanacheza nje ya nchi, hivyo wakija wanashare experience na wenzao. Hivyo kumkosa Aisha Masaka ni kiri kwamba hata kocha mwenyewe analiona kwamba kuna upungufu, lakini hilo halimuondoi kwenye mchezo, japo wanatamani angekuwepo kwenye kikosi hiki. Wachezaji wote walishafika, kulikuwa kuna Singano lakini pamoja na Enekia ambao walikuwa wanacheza Mexico juzi, walifika hapa na kuanza mazoezi na wenzao. Kwa sasa hiyo inapozungumza na wewe, wachezaji wale wote mapro 11 wako ndani ya kikosi cha Bakari Shime wakijiandaa na mchezo, kwa maana ya kwamba katika mchezo ule wa Morocco tulimkosa Singano pamoja na Enekia Lunyamila, mapro hawa. Lakini kwa sasa kwa sababu kikosi kimekamilika, tunaamini kwamba sasa kuelekea kwenye michezo hiyo inayofuata, hasa mchezo wa kwanza dhidi ya Mali pale Berkane, atakuwa na kikosi kipana.
Hayo ni kwa ajili ya technical bench ama kiufundi zaidi tukizungumzia hivyo, lakini ukikaa na wachezaji wenyewe, ulipozungumza na wachezaji wenyewe, wanaitaka hasa WAFCON kuhakikisha kwamba hizo mechi tatu wanakwenda kufanya vizuri na hatimaye kutoa kimasomaso Tanzania katika michuano ya WAFCON.
Naam, ukweli ni kwamba kila mchezaji ukimuuliza, nafikiri kama hiyo, kwa maana kwamba wachezaji nao Kidedea wamekuwa na ile staili ya kukaa na kuzungumza kwa pamoja. Wanakuambia target yetu ambayo imetutoa Tanzania ni kufika katika hatua ya robo fainali. Ikumbukwe hii ni mara ya pili kushiriki kwa michuano hii. Hatua ya kwanza tulivyoshiriki miaka kadhaa iliyopita tulitolewa katika hatua ya makundi. Safari hii wanasema hawako tayari. Target yao ni kufika katika hatua ya robo fainali, wakiwa na target kwa maana ya kwamba msimu ujao wafike katika hatua ya nusu fainali ambayo tayari sheria za kafu zitakuwa zimebadilika. Timu nne zitakazotinga hatua ile nne bora kwenye michuano hiyo AFCON watakwenda kushiriki kwenye kombe la dunia. Hivyo target yao wenyewe wachezaji wanakuambia kama msimu huu, kwa maana ya mashindano haya ya msimu 2024 ambayo yaliahirishwa ndio sasa yanakwenda kuchezwa, kama tusipofika hatua ya robo fainali, hiyo ndoto ya kufika kwenye hatua ya kwenda kucheza target yao kucheza kombe la dunia haitokuwepo. Kwa maana ipi? Kwa maana ya kwamba hili waanze, lazima uanze na upige step moja waisha hatua robo fainali, ili msimu ujao basi waweze kufika mahala hapo. Lakini nikwambie kitu kizuri ama kwa Watanzania na wewe hapo ulipo Salim Kidedea na wenzako wote, kila mtu ukiwa unafanya kazi lazima uwe na morali. Morali yenyewe ni ipi? Unafanya kazi ili uweze kupata mshahara wako ama upate pesa zako. Wachezaji, ninapozungumza na wewe, wacha nikutoe wasiwasi, hawadai pesa ya kambi, kwa maana ya kwamba wakiwa kule Tanzania, kumbuka walianza kambi wakiwa nchini Tanzania, na hawadai pesa ya mpaka hatua ya makundi kwa maana ya Julai 14. Shirikisho la soka Tanzania TFF chini yake Wallace Karia ambaye ni mjumbe mkuu wa mkutano mkuu wa shirikisho la soka CAF ambaye Julai 5 kesho kutwa watakuwa katika mji wa Rabati kwa ajili ya mkutano mkuu. Ni kuhakikishia kwamba amefanya mambo makubwa sana. Vijana hao ambao unawaona wanacheza kwa furaha sana, kwa maana ya kwamba tayari wameshalipwa pesa zao, wao ndio wanaodaiwa, kwa maana ya kwamba wameshalipwa pesa mpaka hatua ya makundi. Hivyo ni jitihada zao Kidedea kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri, basi ili wakiendelea basi na posho nayo itaendelea.
Nikushukuru sana kwa taarifa hiyo kutoka Morocco. Nikuchokoze kidogo tu, Senene wapo huko?
Huku Senene hawapo, alafu acha uchokozi kama ulivyosema. Senene huku wapi na wapi? Huku ni mambo ya serbi serbi, shuya shuya. We najua ni Mwarabu, niko vizuri, nikirudi Senene Najati ananiuliza kipa namba 1, anasema Senene tena huku eti Najati anauliza eti Senene, Senene wapo ndani. Anasema Senene wapo ndani. Unafikiri umeona kwamba walau tumemaliza, umeona kwamba ni jinsi gani wachezaji wana morali, wako tayari chini ya Bakari Shime Nyundo, mwite mchawi mweusi. Nikiripoti kutoka hapa kwenye uwanja wa Ziaida Berkane, ni waache hapo studio muweze kuendelea na ratiba yenu.
Asante sana Timzo Kalugira kutoka katika mji wa Ben Slimane, Morocco. Tayari kabisa mguu pande mguu sawa kwa timu ya Twiga Stars katika michuano ya WAFCON. Sisi tunaombea kila la heri, muendelee na shughuli zenu. Mungu awape afya njema ili muweze kutuletea kile ambacho kitakuwa kinajiri katika michuano hiyo ya WAFCON. Katika kundi lile la Twiga Stars yuko Afrika Kusini, miongoni mwa timu ambayo imejizatiti zaidi katika soka la wanawake, lakini wako Mali vile vile pamoja na Ghana.
Yeah.
Kwa hiyo kazi ipo. Umemwona Cheto?
Cheto nimemuona bwana Cheto ana furaha.
Wewe ungeenda kule singekuwa na furaha.
Posho imepita kwa wote. Ndio furaha ya Cheto. Bwana Cheto hakuna kitu kingine chochote anachofurahia zaidi ya mablagati furusi. Furusi, Cheto inamfanya anakuwa ana raha muda wote.
Shidi mchokozi sana.
Boy,
Hata ukiwa na mablaga sio lazima uwe na furaha.
ndo mahitaji ya kwanza kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi. Zamani ilikuwa sio hivyo.
Zamani mtu kwa furaha tu.
Ilikuwa furaha. Mtu akiwa na furaha una enjoy.
Ukishakuwa na furaha basi una enjoy. Hivyo vingine vinakuja tu baadaye.
Vingine vinakuja tu.
Lakini sasa hivi mablaga ndo kila kitu. Mablaga ndo analeta furaha, mablaga yanaleta huzuni.
Amenifurahisha, ameshachukua neno moja, shuaia shuaia.
Na tutakoma nalo.
Shuaia shuaia. Ataendelea kuyachukua. Nafikiri ni wakati mzuri kwa Twiga kuweza endelea kujiwekea msingi katika soka la wanawake katika michuano hii ya WAFCON.
Yeah, nafikiri ni kitu kikubwa kama taifa na timu yetu ya taifa ya wanawake kuonyesha ubora zaidi, na naamini WAFCON ni platform ya wachezaji wengi, sio tu kwa timu yetu ya taifa, kwa timu zote shiriki, kwa wachezaji ambao watafanya vizuri kwenye tournaments.
Ndio.
Kuna watu ambao wanaangalia ama wanakuja kabisa kwenye viwanja kuangalia aina ya wachezaji ambao inawahitaji. Kwa hiyo inaweza ikawa ni sehemu mojawapo ya wachezaji wetu wengi wa Twiga Stars kuweza kufanyaje kupata hiyo fursa. Lakini ameongea vitu vingi, nimevutiwa na kitu kimoja ambacho amekiongea kwamba deni sasa liko kwa wachezaji.
Kwa wachezaji.
Yani maana yake kwenye motivation package yani imeisha, wameshafanyiwa kila kitu. Kwa hiyo wao wanabaki na deni la kuzalisha kitu kizuri ndani ya kiwanja, maana yake dakika 90 dhidi ya South Africa, Mali na Ghana, kwamba namna gani wanaweza wakatupa tafsiri ya ubora wa wachezaji wetu na wanaocheza kwenye ligi yetu na baadhi ambao wanacheza nje ya nchi wakikutana na timu za West Africa, kwa sababu kwenye kundi letu unaona kuna West Africa wawili, Ghana na Mali. Sasa ukiangalia tu moja kwa moja katika asilimia kubwa nchi za magharibi mwa Afrika, unaangalia wana historia kubwa ama wana wachezaji wengi ambao ni bora kutoka maeneo tofauti tofauti kutokana na misingi ambayo tayari muda mrefu wameweza kuiweka. Kwa hiyo ushindani unakuja kulinganisha na aina ya wapinzani ambao pia moja kwa moja tunakumbana nao. Lakini moja ya timu bora zaidi kwa wanawake ni hao wa South Africa, Banyana Banyana. Unaangalia namna gani sasa tunaweza kuwabiti wapinzani wa namna hiyo. Yaani kwenye kundi, kila kundi, yani kwenye kundi letu sisi ukiondoa hizo hao Afrika Magharibi wawili, tuna mwenzetu ambaye kutoka kusini mwa jangwa la Sahara ambaye ni COSAFA.
Na kila kundi kwa safa.
Sasa sisi ni wa Afrika Mashariki, si ndio?
Kwa hiyo ni timu 4 zinaenda
Ni nne, ni timu, kundi lina timu nne: Ghana, Mali, sisi na Afrika Kusini.
Afrika Kusini.
Kwa hiyo unaweza ukaangalia hapo. Au watu wa Afrika Magharibi nimeshaelezea tabia zao ama sifa zao tokea muda mrefu kwamba namna gani wenzetu wanaweza kuproduce wachezaji ambao mostly wanaweza wakawa wanatoka nje ya mipaka ya bara la Afrika kwenye timu za Ufaransa ama wapi. Lakini na sisi pia hatupo nyuma sana sasa hivi. Unaweza ukaangalia wachezaji wetu wengi ambao wamekuwa kama ramani kwa watu wanawake wengi ama wachezaji wengi wa kike kutaka kufika walipofika wao wakina Opa Clement, wakina Clara Luvanga, Aisha Masaka, kwamba unaona kuna mwanga ambao unaonekana.
Ndio.
Sasa kwenye huu mwanga ambao wameuanzisha hawa wachache, mashindano kama haya ya WAFCON pengine kwa namna moja ama nyingine tukifanya vizuri, maana yake inaweza kaibua wachezaji wengine kuvuka mipaka ya Tanzania kupata hizo fursa, ambapo sasa ukiwa na wachezaji 10 au 11 wote ambao hawachezi kwenye ligi yako, wanacheza kwenye ligi tofauti tofauti duniani ambazo ni kubwa kuliko ligi yako, maana yake unatengeneza timu ya taifa bora ambayo inaweza kucheza na timu yoyote ya taifa, yani kwa wanawake kwenye ngazi ya bara la Afrika na hata nje ya bara la Afrika.
Mipaka pata nafasi huko. I say? Okay.
Yes.
Sawa, sisi tunawaambia kila la heri tu wafanye vizuri Twiga Stars. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Tanzania Dr. Stergomena Lawrence Tax amezikumbusha timu zinazoshiriki michuano ya mkuu wa majeshi CDF Cup mwaka huu kucheza kwa upendo na kudumisha umoja, amani na mshikamano. Akiwa ndiye mgeni rasmi katika uzinduzi wa michuano hiyo, Dr. Stergomena amezitakia kila la heri timu zote katika mashindano hayo yanayofanyika katika uwanja wa Azam Complex, Dar es Salaam.
Mashindano haya yameshazinduliwa rasmi ya CDF Cup 2025. Kwa hiyo tunatarajia kwanza manufaa makubwa kutokana na mchezo huu kama nilivyosema, na sasa mnapoanza michezo mkacheze vizuri kwa kupendana, kwa kudumisha umoja, amani, mshikamano, lakini na waamuzi wetu tuna hakika kabisa kwamba watatenda haki katika uamuzi wao. Tunawashukuru, tunawatakia kila la heri. Nilikwisha ongea, sasa hivi tu ni kuwatakia kila la heri, mkacheze vizuri. Kushindana ni jambo la kawaida, lakini kujenga umoja ni jambo muhimu zaidi. Haya, kila la heri pande zote mbili.
Ni taarifa hiyo ya upendo na umoja katika michezo ikitolewa na Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Stergomena Lawrence Tax katika viwanja vile vya Azam Complex Chamazi. Message nzuri sana Rashid.
Yeah, message nzuri na umekuwa na moto ambao unajenga mahusiano. Ni mashindano ambayo yanaanza kufanikiwa taratibu. Yalianza taratibu taratibu. Nafikiri huu ni msimu wa tatu kama sio wa pili ambao Azam TV tunaonyesha live, sio?
Pili, nafikiri wa pili.
Kwa kidogo kidogo tuna watu wanaanza kuelewa nini wanafanya. Wana ratiba zao, wanacheza nafikiri asubuhi saa wanacheza mchana na jioni, eh? So ufuatiliaji nafikiri bado upo zaidi kwa majeshi yenyewe kwa sababu ni kombinia ambazo zinacheza, lakini bado mwamko sio mkubwa sana kwa raia, so bado wana kazi ya ziada waandaaji kuweza kuyafanya kuwa influence zaidi na watu kuanza kuyafuatilia.
Sahihi.
Sio kwamba hayafuatiliwi, ila tunahitaji kuona yakiwa na ufuatiliwaji mkubwa zaidi.
Ukubwa.
Kama ambavyo wenyewe wanasema kwamba hawapaswi kuogopwa na raia, kuona wanajeshi kama ni watu tofauti na sisi, si ndio bwana?
Sasa
So yamefunguliwa, yako Chamazi. Bahati nzuri inahusisha michezo yote, netiboli, sijui ngumi, basketball, volleyball.
Okay.
Kwa kila mtu ambaye anaamini anapenda michezo, maanake kuna engo ambayo pia
anaweza kafiti.
atafit na kuweza kuifuatilia. Sisi ambao tunapenda ngumi, mpira wa miguu, basketball, tuna nafasi yetu pia tutaiona, na wengine ambao wanapenda netball, rede, kuvuta kamba, sijui kurusha matufe. Yes, manake hii inakuonyesha kwamba jeshi limekamilika, linaweza kutoa kila engo kwenye michezo na ikaleta ushindani.
Ndio.
So far ni mashindano mazuri mpaka sasa hivi, tuyafuatilie.
Mimi nafuatilia sana. Hata mwaka jana, mwaka juzi tulikuwepo pale uwanja wa Uhuru.
Uhuru. Siko na pass kwa Kabombe bana. Hivi kwa mwaka jana, mwaka juzi?
Kwa sasa hivi Chamazi iko Pasco, mwaka nilikuwepo mimi pia. Tulikuwepo pale, tulikuwepo pale.
Mwaka juzi.
Mashindano mazuri sana. Faraji, mazuri sana ukipata na sasa hivi yako kule Chamazi katika mji nje ya jiji la Dar es Salaam nje kidogo, utulivu ni mkubwa, una enjoy. Na mimi kimalizaga viwanjani hapa naenda. Mashindano mazuri sana.
Wewe Chamazi uko vizuri.
Chamazi. Haya. Sawa, tukitoka katika taarifa hiyo ambayo inahusiana na CDF Cup 2025, Nikwambie tu takriban waendesha baskeli 187 wameondoka leo asubuhi kuelekea Butiama kwa lengo la kumwenzi Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na kuboresha sekta ya afya, elimu na mazingira. Katibu Mkuu wa Wizara ya Michezo Gerson Msigwa ameuaga msafara huo nyumbani kwa Mama Maria Nyerere Mikocheni hapa Dar es Salaam.
Jana tulikutana pale Butiama na ilikuwa ni siku nzuri sana. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwafikishia pia salamu za shukrani na pongezi kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Naye ni mpenzi mkubwa sana wa baiskeli. Anawasalimu sana, anawatakia kila la heri katika safari yenu ya kuanzia sasa mpaka tarehe 13 ya mwezi wa 7. Anafuatilia sana safari hizi tangu mlipoanza, na ndo maana mnaona wakati wote mimi mkiniita nipo. Nimepata changamoto kidogo, tarehe 13 nitakuwa na jukumu, lakini wakati nazungumza na Zuena nikaambia Zuena nitajitahidi kuja mnapokwenda kumwaga mama, na leo nimekuja, bado napambana, nikifanikiwa tarehe 13 tutakutana Butiama. Lakini nikasema kwa sababu kuna mashaka mashaka, ngoja nianze leo. Kwa hiyo pokeeni salamu nyingi kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanamichezo na mpenda baiskeli, anawatakia kila la heri. Kaenezeni ujumbe wa mwaka huu, na mnajua Mheshimiwa Rais ni mwanamazingira. Kwa hiyo aliposikia ajenda yenu kubwa safari hii ni kupanda miti, na mnakwenda kupanda miti katika mlima Kilimanjaro ambako yeye mwenyewe amefanya kampeni kubwa ya kutangaza utalii, mmemgusa kweli kweli. Amefurahi na anawatakia kila la heri, mwende mfike salama na mfikishe ujumbe mliokusudia. Mwaka 2023 nilipoanza kushiriki safari hii, nimeshuhudia na kuona kwa macho yangu jinsi tukio hili lilivyokuwa na kubadilika kwa kiwango kikubwa na kupeperusha vema bendera ya Tanzania barani Afrika na kimataifa kwa ujumla. Leo hii kwa mchango mkubwa wa Vodacom na wadhamini wengine wote, Twende Butiama imepata hadhi kutoka msafara wa wanabaiskeli kuwa mfano bora wa utalii wa kimichezo, yani sports tourism, kote msafara unakopita. Tukio hili linaloleta watu pamoja kwa ajili ya afya, historia na maendeleo ya kijamii kama lilivyoshuhudiwa wakati wa uhitimishaji wa msafara wa mwaka jana, mwaka 2024.
Naam, kwa taarifa hiyo ndio inatupeleka katika mapumziko mafupi. Bado utaendelea kuwa nasi mpaka saa 6 kamili za mchana, na tukirudi kuna taarifa nyingine nyingi tu za michezo, usiondoke.